Wanasema maji ni uhai. Si bure msemo huo, kwani maji ni muhimu sana kwa mwanadamu kwa kila hali. Mwili wa binadamu umeumbwa kwa asilimia 55 hadi 75 ya maji kulingana na unene na wembamba wa mtu, huku maji yakitajwa kama tiba ya magonjwa mengi na kirutubisho kikubwa cha mwili.
Ukikuwa dehydrated wewe mwenyewe inamaanisha hata ile sukari yenye iko kwa mwili itakuwa imepanda juu. Kwa hivyo tukikupima kwa wakati kama huyo, tunaweza jadiliana na tuseme huyu mtu ako na diabetes ilhali hauna diabetes.
Dalili moja kubwa ya mtu kujua kwamba mwili wake hauna maji ya kutosha ni kusikia kiu. Je, kuna mambo gani mengine ambayo mtu anastahili kuyachunguza kujua kwamba hana maji ya kutosha mwilini?
Utapata mtu anaumwa na kichwa, mtu anasikia kizunguzungu, mtu wengine hata uzimia. Unaweza pata kile haja lako ndogo kina rangi imekuwa zaidi, ama hata kiko na harufu isiyokuwa ya kawaida. Unapata hata choo, mtu akienda choo haja kubwa, unapata ni kigumu, ama wakati mwingine unaweza kosa hata kwenda ile choo.
Basi kwa kuwa dalili hizi zinamweka mtu katika hatari ya kupata maradhi ambayo yanaweza kuepukika, wataalamu wa lishe wanashauri mtu kuwa na mpangilio wa kunywa maji ili kuepuka madhara hayo.
Ukiamka asubuhi unakunywa kama glasi 2, alafu unakunywa kiamsha kinywa chako, unaongeza na maji. Kuna uzuri siku hizi kila mtu wamuona kama umebeba chupa la maji. Hiyo tu ni kujaribu kutuambia unapotembea pia unakunywa ile maji kidogo kidogo. Kabla ujue kwa siku utakuwa umemaliza ile lita yako 2 ya maji.
Wanaotatizika kunywa maji kwa sababu moja au nyingine wakipata ushauri huu.
Unaweza ongeza ile maji ya ndimu ndani, unyunyize ile maji yake ama ya machungwa, ujaribu kunywa hiyo maji. Hata kuna vitu zingine, kwa mfano kitu kama mint, unaweza weka kwenye ile maji yako, itaipatia ile utamu kidogo.
Lakini japo wengi hujitahidi kunywa maji baridi pindi baada ya kula chakula, ni jambo ambalo limeonekana kuwa na madhara badala ya manufaa.
Tayari unakula chakula kimoto, ikiingia mdomoni tena kuna ile joto ya mdomo. Alafu chakula kikifika tumboni, imefika na temperature mzuri. Alafu unachukua maji baridi unaongezea juu. Nini itafanyika kwenye hiyo chakula? Inaenda inapunguza inapunguza chakula kusiagwa kwa haraka.
Aidha, kinyume na wanavyofikiria watu wengi, watoto wanahitaji maji mengi hata kuliko watu wazima.
Kwa sababu hao pia ni binadamu na mwili iko na mahitaji yake pia. Na kuzidisha pia wanapenda kucheza nje sana, wanatumia ile energy nyingi pia. Lazima pia hao tuwaweke kwenye hiyo line ya mtoto akikula pia anapewa maji yake, mtoto pia anapangiwa vile atakunywa maji yake.
Na iwapo uko kwenye harakati ya kutafuta urembo wa kudumu kwa ngozi yako, wataalamu wanasema siri kubwa iko katika maji ya kunywa. Sasa basi, hakikisha kwamba kunywa maji ya kutosha kila siku ni sehemu ya maisha yako, kwani faida zake zitakuepusha na madhara mengi. Na la muhimu zaidi ni kuzingatia kwamba unakunywa maji ambayo ni safi na salama ili kuepuka kupata madhara yanayotokana na maji ambayo si safi.